Tunasoma alama za nyakati. Hiki kipindi hiki kuna watu wamevurugwa, kwa hiyo kuna upepo unavumia upande wao, wanarekebishaji hali ya hewa, yaani upepo mwingi unavumia upande wenu.
Du.
Sasa ukivukia upepo mwingi kuja kwenu, lazima utengeneze mazingira ya kurudisha upepo ili mkae kwa amani.
Ala.
Kwa hiyo ndio kinachoendelea. Kwa hiyo watu wametengeneza stori ili kutuliza hali ya hewa na kuna kundi fulani hivi la sijui la wachambuzi au la waandishi lipo linafanya sana propaganda ili kutengeneza haya mazingira ya taharuki na kupoza upepo unaovumia upande mwingine. Kimsingi ni kwamba hakuna chochote kinachomhusu Feisal Salum zaidi tu ya ofa na exactly sio ofa, bali ni watu waliulizia. Unajua ile watu walionyesha interest wakaulizia, bwana anaweza akapatikana hicho kitu waliulizia kujua anaweza akapatikana kwa kiasi gani,
Thamani yake
Ambao ni wakina nani?
ambaye
kama yuko sokoni anaweza akauzwa basi.
Jobu anauliza ambaye ni akina nani?
Lakini zaidi ya hapo na hao ni Mamelodi, ni Mamelodi. Kwa Tanzania hapana. Mi niseme tu Tanzania hakuna timu inaweza kumnunua Fei kwa thamani
Kwa nini Thabit? Kwa nini Thabit
Kwa nini Thabit?
ya mkataba wa Fei.
unasema
Nazungumzia thamani ya mkataba wa Fei, hakuna timu inaweza kumnunua kwa sababu bajeti zao tunazijua, hizi bajeti zao tunazijua, hizi bajeti za Tanzania wanatangaza kila siku bajeti zao.
Thamani yake ni shilingi ngapi? Thabiti, thamani yake ni shilingi ngapi?
Hakuna timu inaweza kuwa na jeuri ya kutoa dola milioni 5 kununua mchezaji kwa timu za Tanzania, hakuna hiyo.
Thamani halisi ya Fei ni kiasi gani?
Mchezaji hatuwezi. Mkataba wake, nazungumza thamani iliyopo kwenye mkataba. Tanzania hakuna kampuni ya evaluation ya mchezaji kujua thamani ya market ya, bila kusikia heshima vilabu vya Tanzania, thamani ya Fei ni kubwa sana ya kwenye mkataba wake. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kumudu, yaani hakuna timu inayoweza kuingia kwenye hiyo budget ikatoa hicho kiasi cha pesa ambacho kinamtaka Fei alipiwe ili atoke na wakabaki salama hao watu, maanake watafilisika. Brother, tunajuana nchi hii, tunajuana mpira wetu. Mchezaji wa Afrika mpaka sasa alinunua hela nyingi zaidi, nadhani Al Ahly walimnunua yule nani, hata nani yule, kuna mchezaji mmoja alimtoa Al Ain ya Qatar wapi huko Arabuni huko.
Hussein El Shahat. Hussein El Shahat.
Nadhani ilikuwa ndio dola milioni 5 na mpaka sasa hivi hamna timu iliyofikia Afrika. Kwa hiyo ni hela nyingi sana, ni hela nyingi ambazo hatuwezi kudanganyana hapa, na watu wasihemkwe, kwa sababu unaona kuna baadhi ya mashabiki wamehemkwa, wamedhani hiyo habari ina ukweli wowote. Haina hata chembe ya ukweli, haina hata chembe ya ukweli, kwa sababu hakuna mwenye kuweza kumudu, hakuna.
Okay.
Na kuna watu wamesema oh, kuna vikao vitatu vimekaa.
Okay.
Hey, nchi ngumu hii, nchi ngumu sana. I'm here to confirm. Yani nchi sasa hivi trend imekuwa I'm here to confirm. Raha sana kwa kweli.
Okay, hebu tuambie basi Mamelodi ambao unatuthibitishia kwamba waliulizia bei ya Fei, maendeleo yako namna gani? Interest yao iko namna gani ya kumsajili mchezaji huyu wa Kitanzania?
Jambo la kwanza tulilowaambia ni kwamba Fei haiko sokoni, yaani sio mchezaji anayeuzwa. Jambo la kwanza, yaani klabu haina nia ya kumuuza, kwa sababu unajua kuna vitu viwili.
Kwa hiyo huo ujumbe unakuwa ni wa Mamelodi tu au wa vilabu vyote?
Kuna mtu anaweza kauzwa kwamba wanaomiliki wako tayari kumuuza. Kwa Fei wanaomiliki hawako tayari kumuuza, lakini kwa sababu wana mkataba ambao una kiwango cha pesa kilichowekwa pale ambacho ukilipa unaweza ukampata, unaweza ukapiga. Yaani sio lazima watu wawe tayari kumuuza, lakini unaweza ukapiga mkataba. Mchezaji akiwa na nia anaweza akaondoka kwa sababu umepiga mkataba. Ndio kilichotokea kwa Kipre. Kipre sisi tulikuwa hatuna nia ya kumuuza, lakini watu wamepiga mkataba na Kipre alionyesha interest ya kutaka kuondoka.
Kwa hiyo mmemuuza Kipre.
Kwa hiyo kwa sababu yuko tayari mwenyewe kuondoka na watu wamefika bei, kwa nini ukatae tu? Kwa hiyo kuna kitu kama hicho. Kama watu watafika dola milioni 5 wanaweka, sisi tutakuwa hatuna cha kufanya.
Okay.
Lakini as it stands, klabu haina nia ya kumuuza Fei na Fei mwenyewe hana nia ya kuondoka, na hicho kiwango kwa timu ya Tanzania hakuna inaweza kumudu. Basi watu wamalizie kula pilau lao la mapumziko kabla kwenda kwenye pre-season. Walioko nyumbani waangalie mechi ya Ubelgiji sasa hivi kinapigwa kwelikweli hapa, maisha yanaendelea.
Naam, kuna swali kutoka kwa George Job, hebu sikilize hapa.
Babu Zaka,
Kutoka kwa nani? Kutoka kwa nani?
George hapa naongea.
Karibu, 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 karibu.
Bana, hapo nimesikia umezungumza habari ya Kipre na watu kutrigger release clause yake na mchezaji kuwa tayari kuondoka.
Naam.
Unaweza kutueleza ni watu gani ambao wametrigger release clause ya Kipre na mwelekeo wake?
Ya, ni klabu ya MC Alger ya Algeria. MC Alger ya Algeria imefikia kwenye kiwango ambacho kilikuwepo kwenye mkataba wake, ili kama kuna mtu anataka kumnunua, wamefikia hapo.
Okay.
Ilipokuja ile ofa, watu wameiangalia, "Ah, jamani, huyu ni Kipre, lakini huyu ni Kipre huyu, tunafanyaje sasa? Bwana Kipre, unasemaje? "Ah, bwana, mimi niko tayari kuondoka, kama uko tayari basi chukua hii hela." Ikawa hivyo.
Kwa hiyo hapo ni kama unatueleza rasmi Kipre hatakuwa mchezaji wa Azam msimu unaofuata.
Ya, kwa asilimia hadi 90 kwa sasa Kipre hatakuwa mchezaji wa Azam FC msimu ujao. Kila kitu kimeenda vizuri, makubaliano baina ya hizi klabu mbili imeenda vizuri. Kilichobakia ni kusaini mikataba tu na mchezaji kuwa wa timu nyingine.
Okay.
So ni rasmi kwamba Kipre hatutakuwa naye msimu ujao.
Na kulikuwa na taarifa pia zinamhusisha Sidibe.
Hapana, Sidibe hakuna ofa iliyokuja mezani kwa ajili yake. Sidibe yuko na bado yuko nasi na anajiandaa kurudi kwa sababu hii ndio wiki ya kwanza kurudi wachezaji. Nadhani mpaka Ijumaa watakuwa wameshatumia kutosha, kwa sababu tarehe 4 ndio siku ya mwisho wachezaji kufika, tarehe 5 tunaanza mazoezi ya pre-season.
Kuna taarifa nilikusogezea muda sio mrefu ikimhusisha Feisal Salum na sakata lake kuibuka upya. Taarifa ikidai kwamba Feisal Salum yuko kwenye mazungumzo na wekundu wa Msimbazi Simba na amekwisha kukubaliana nao, lakini kinacholeta ugumu ni upande wa mmiliki wa klabu ya Azam FC kuweza kumruhusu Feisal Salum Feitoto aweze kuondoka kunako viunga vya Chamazi kwa matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC. Lakini afisa habari wa Azam FC, namzungumzia Zakazakazi, ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba hakuna timu Tanzania inayoweza kumnunua Feisal kulingana na thamani kubwa ya mkataba wake ilivyo. Thamani sio ya Feisal Salum, bali anazungumzia thamani kubwa ya mkataba ambayo imeweza kuainishwa pale wakati wanasaini mkataba na Feisal Salum. Hivyo anaamini kwamba hapa Tanzania hakuna klabu ambayo inaweza kutoa hizo pesa kuweza kumchukua Feisal kutoka katika viunga vya Azam FC. Lakini pia ameweka wazi kwamba viongozi hawapo tayari kumwachilia Feisal Salum, lakini zaidi mbali na hivyo Feisal mwenyewe bado anahitaji kuweza kusalia kunako viunga vya Azam FC. Kama kuna timu amesema ambayo inaweza kukubaliana, inaweza kuingia katika mkataba ambao wameingia Azam na Feisal na kuweza kutoa pesa ambayo imeainishwa pale, wako tayari. Na timu ambayo anadai iliuliza kama Feisal anaweza akawa available ni Mamelodi Sundowns ambayo ndio iliyohitaji huduma ya Feisal Salum, lakini bado hakuna kitu ambacho kiliweza kuendelea kwa upande wao. Hicho ndo kitu ambacho ameweza kukizungumza Thabiti Zakaria Zakazakazi. Tunasubiri kuona alichokizungumza Zakazakazi ni sahihi na kile ambacho alikiripoti mchambuzi wa kimichezo Hans Rafael Mombeki, kipi hasa kitaweza kuwa sahihi kwa upande wake. Je, Feisal anatamani kuchezea wekundu wa Msimbazi Simba msimu unaofuata, msimu 2024 2025, au bado anahitaji kuweza kukipiga ndani ya Azam FC ambao msimu unaokuja kunako michuano ya kimataifa wanashiriki kunako kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, huku wekundu wa Msimbazi Simba wakishiriki kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Muda utaongea, bado dirisha la usajili halijafungwa, bado liko wazi na mengi yanazungumzwa. Tetesi zingine tulikusogezea hapa na zimekwisha kukamilika. Swala la Feisal ni swala la muda tu mpaka pale dirisha kubwa la usajili litakapofungwa utajua mbivu na mbichi kuhusiana na Feisal kuweza kusalia viunga vya Chamazi au kwenda kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Asante kwa kutuchagua Mtanange TV kubwa zaidi. Usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Big up sana kwako na asante kwa kuendelea kutuchagua.